Watu wa dunia hii wametafuta hadi uchawi wakijaribu wao watawale wanaume. Lakini kama tutalitii neno na kuwa wanyenyekevu, utakuja kukuta kwamba unayo namna ya kuzungumza na mwanamume hata pale ambapo kuna kitu unatamani kifanyike kwa namna ya tofauti, na kwa njia ya unyenyekevu na kujitoa kumtendea mema siku zote, kama neno tulivyoliangalia, mwanaume atakusikiliza. Wanaume wengi huwa ni wasikilizaji. Wanaume, hivi mnajua wanaume kutii kwao sio tatizo? Kuna watu wanakubaliana na mimi kwa wanaume kwao kutii sio tatizo. Kutii ni tatizo kwa mwanamke, sio mwanaume. Kupenda sio tatizo kwa mwanamke. Yaani mimi mwanamke kupenda kwangu sio tatizo. Napenda tu. Yaani nikimwona mtu nimeshamhurumia, nikiona damu hapo nimeshaona huruma, nataka kusaidia. Hata mwanaume mwenyewe kumpenda kwangu sio tatizo, kumtii ndio tatizo. Mungu ni fundi. Amempa kila mmoja kitu cha kuhakikisha kwamba anapambana nacho na kumtafuta Mungu ili amsaidie. Anakuagiza mwanamke lazima utii, lakini kutii ndio tatizo la mwanamke. Upambane kila siku na kumwomba Mungu. Na mwanaume anamwagiza wewe upende. Kupenda ndio tatizo la mwanaume, sio kutii. Naye apambane kila siku amwombe Mungu ili aweze kufanya nini? Kupenda. Kwa hiyo mwanaume kutii kwake sio tatizo. Mimi nataka niwatie moyo watu wa Mungu. Pale tunapoweka bidii kuwa wanyenyekevu kwa mtindo huu, siku zote kuishi unamtendea mema mwanaume, iko siku watu watakwambia umemlisha dawa huyo mwanaume, kwa sababu atakuwa anafuata unakoenda. Unakoenda anafuata, unachosema anafuata. Kwa sababu wewe hujaribu kumtawala, hujaribu kumuongoza. Mkitofautiana, alichosema yeye unatii, sawa baba, twende na hicho hicho. Mimi nakwambia mara kwa mara atakuwa anafuata unachosema. Kama unakaa karibu na wale mawifi wenye roho fulani hivi, watakwambia tu umemlisha dawa. Wewe fanya haya neno linalokuongoza. Watakwambia umemlisha dawa huyu mwanaume, atatii, atakufuata. Amina watu wa Mungu. Atakufuata na utaona hata upendo wake kwake unaongezeka. Lakini utendaji wa binti unatakiwa kuwaje? Tunapojifunza kwamba mimi ni binti, hata kama ni binti labda nina umri kidogo wa miaka inaelekea 40, bado neema ya Mungu ya ndoa bado haijafika, au mimi ni binti mdogo, au ni single mother, mtu kajikuta imetokea amebeba ujauzito, na watoto wa kiume wengi sio wale wanaoweza kusimama kwenye nafasi, wengine wanakuwa ni wasaliti. Alimueleza mtu hiki baadaye anagaili. Mtu amejikuta ni single mother, analea peke yake, amejikuta ni mjane. Iko namna ya utendaji ambayo unaweza kutembea nao. Cha kwanza ni mtazamo wa ndani kwamba mimi niliumbwa kama mke na msaidizi, hata kama sina mume leo. Ule mtazamo wa ndani una tabia ya kujengeka kwenye tabia zetu, kwenye muonekano wetu. Una tabia ya kujengeka kwenye nini tunasema, nini hatusemi, nini tunavaa, nini hatuvai, nini tunafanya wakiwepo wanaume, nini hatufanyi. Yaani nikisha kuwepo hapa wako wanaume, kama ndani yangu ninao mtazamo kwamba mimi nimeumbwa kama mke wa mtu, mimi nimeumbwa kama msaidizi wa mtu. Wakisha kuwepo wanaume, kuna namna fulani nitakuta ndani, kuna vitu nasema, kuna vitu siwezi kusema, kuna vitu nafanya, kuna vitu siwezi kufanya, kuna heshima fulani nakuwa nayo. Kwa hiyo huo mtazamo mtu yoyote anatakiwa awe nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama una mume leo, unatakiwa kuwe nao, ili zile tabia za kike zikae ndani yako. Tena usije ukaungana na mabinti fulani ambao umri fulani umesogea, wanakaa wanakufanya kama vigenge. Ndio mwanzo wa kutengeneza ile tabia nyingine, si tunaijua eh? Wanafanya vigenge wanaume nini bwana, wewe usifanye hivyo. Wewe jua kwamba mimi nimeumbwa kama mke na msaidizi. Mme wangu yuko wapi? Mungu ndo anayejua. Kwa wakati huo wa Mungu atakuja. Sina haja ya kuumia, sina haja ya kushindwa kufanya shughuli zangu, sina haja ya kufurahia maisha yangu, ya kushindwa kufurahia maisha yangu. Nafurahia kila kitu, lakini najua mimi nimeumbwa kama mke na mume kwa sababu neno la Mungu linavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapozungumza huu unajenga heshima ndani ya binti, ndani ya mwanamke kwenda kwa mwanaume, inamaanisha kwamba haiondoi ile heshima ambayo binti au mwanamke anakuwa nayo kwa mwanamke mwingine, hasa mtu mzima kuliko yeye, au hata unajua tunaheshimu wakubwa na wadogo, haiondoi. Sasa hebu tafakari tu, mtu wa Mungu, kama nina mtazamo kwamba mimi niliumbwa kama mke, niliumbwa kama msaidizi, na hiyo inaniongezea mimi kuwaheshimu wanaume, na wakati naendelea kuheshimu wanawake, sinafanya jambo linalompendeza Mungu na wanadamu.
Utajikuta tu kimaisha una amani na kila mtu, una furaha na kila mtu, unapendwa. Wakati mwingine tunasema mimi labda sina kibali, watu hawanikubali. Kumbe hii mitazamo tuliyobeba iko tofauti, tunafanya watu wanaondoka, wanaenda mbali na sisi. Tabia zile nikijijua mimi ni mke, mimi ni msaidizi, ndivyo ninavyojijua. Huyo mume hayupo leo, Mungu anajua yuko wapi, kwa wakati wake atamleta. Ikanipa zile tabia njema, zinanipa kibali mbele za Mungu, zinanipa kibali mbele za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna namna fulani ya mazungumzo ambayo wakati mwingine nikiwa niko maeneo ya kazi, maofisini, unaweza ukawa unafanya kazi au mtu mzima uko na mabinti. Kuna mabinti wachache ambao wanasema kwamba yani tuseme mtu mzima unakaa unaangalia mabinti na unaona kabisa huyu sijui kama ataolewa, na kielewa sijui kama atakaa kwenye ndoa yake. Kuna mtu amewahi kuona hicho kitu? Na unaweza usiseme, na niombe tu tusiwe tunasema kwa sababu kinywa kinaweza kikamuumbia zaidi tatizo. Lakini unaweza ukakaa na binti kwenye mazingira mko pamoja, ukamuona jinsi anavyo tabia zake, mienendo yake, ukaona kabisa huyu hawezi kuolewa na akielewa ndoa itamshinda. Kuna mtu amewahi kuona hivyo? Hebu nionyesheni, au ni mimi tu anaona? Inaonekana. Wakati mwingine ni ule mtazamo unajenga zile tabia. Sasa nitawapa mfano. Unaweza kute mko kazini sehemu fulani, mtu anakuja na gazeti au picha. Picha ile inaonyesha zile tabia za kama mwanaume anayenyanyasa mwanamke. Yaani unakutana na picha inamuonyesha mwanamke ambaye ni mjamzito, kabeba mtoto mgongoni, kinu kichwani, sijui anaenda kutwanga kisamvu, na kisamvu chenyewe kakumbatia hapa. Mwanaume anatembea mikono tu hivi, hata hajamsaidia mke wake. Unaonana na zile picha hivi. Ukikuta kitu kama hicho, utakuta wale kama kuna mabinti wanakuja, hebu jifikirie kwamba anakuja binti mmoja, anasema hebu angalia wanaume walivyo. Mimi hata siku moja siwezi kuwa mtumwa wa mwanaume. Si mnaona walivyo? Sasa hebu fikiria watu mko hapa wanawake na wanaume, mnamsikia anasema hivyo. Nini kinakuja ndani yako? Si unaona kitu kama huyu mwanamke, unamwona huyu yuko tayari kupambana, kajiandaa kupambana, si ndio jamani? Lakini utakuta binti mwingine anaona picha ile ile, anaiangalia anasema, "Hey jamani, huyu baba mbona hajamuonea huruma mwenzie?" Si umeona tofauti? Ile tofauti inatokana na mtazamo mtu aliobeba ndani. Kwa mimi nataka nikutie moyo mwanamke, binti, bado hujaingia kwenye ndoa, nikutie moyo mtazamo wako ndani kama ulikuwa tofauti, jenga huu mtazamo kwamba mimi ni mke. Na hata neno la Mungu linasema apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Ikimaanisha kwamba hata yule kijana anayetafuta mke anapompata hapati mchumba. Kumbe mke anakuwaga mke tayari, yeye mwenyewe ndani ni mke. Amina. Kwa hiyo kijana siku ya kwanza tu amempata mtu anasema ndiye nitakayemuoa, tayari yule ni mke, na kuna kitu wao wanakiona kiko mke ndani ya huyu mtu. Kwa hiyo weka mtazamo kwamba mimi ni mke. Huo mtazamo tu ukiujenga ndani siku zote, utakuta hata tabia zako, kutembea kwako, kuongea kwako, mwenendo wako unakuwa wa kuvutia na unawavutia watu sahihi, sio watu ambao wale wengine wasio na mitazamo ya kueleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niseme kwamba wakati mwingine binti zetu umri unapofika miaka 30 tu wanaanza kujisikia hali ya kukata tamaa. Zinaenda miaka 35, 40 wanajisikia hali hizo. Hizo hali, mimi niseme kwamba hali ile ya kukata tamaa sio ya kimungu. Hali ya kimungu tunaijua habari ya Sara, alipata mtoto katika umri ambao hata siku zake zilikuwa zimekoma. Kwa hiyo katika Mungu tusikate tamaa. Na naomba nikutie moyo sana, kama hapa tuko na binti, tuko na mtu ambaye analea peke yake, alishazaa na mtu yule akawa sio mwaminifu, na kutia moyo hata usikate tamaa.